Eliya bwana, jamaa kaua waganga, watu ambao walikuwa na nguvu zao, fyekelea mbali waganga wote wa Israeli. Afu mwanamke kamoja tu Yezebeli. E. Mwanamke Yezebeli, Eliya, ila hapa alitia aibu. Yaani kuna kitu cha kujifunza. Kuna mambo ambayo ni makubwa makubwa sana unayashinda. Naongelea vita vya kiimani, vita vya kiroho. Unapigana, unashinda mambo makubwa kabisa, ila kuna vile vijambo vidogo vidogo vinakushinda, unajikuta kila kitu kimeharibika. Ukimsoma Eliya mlango wa kwanza mstari wa 18 na wa 19, kafanya mambo makubwa sana, ila kitu kidogo tu kilimwangusha. Ndivyo yalivyo maisha yetu. Unaweza ukajikuta unafanya mambo makubwa sana, unapigana na yani vita kubwa, ila kitu kidogo kidogo kinakuangusha. Kitu kidogo tu kinakufanya unatenda dhambi. Kitu kidogo, yale mambo madogo madogo tunayoyaona sisi kwamba si kitu. Waswahili walisema haba na haba hujaza kibaba. Bantu bantu, kidogo kidogo, bantu bantu, ubandua gogo. Vitu vidogo vidogo ndio uharibu kitu kizima. Mkate hauchachushwi na amira nyingi, kaamira kadogo tu kanafanya donge zima linainuka.